Ninawawazia mengi mazuri sana kulingana na Mungu atakavyonipa kibali kufanya.
Ndio.
Kwa hiyo yote atakuja kwa wakati wake sahihi.
Oh yes.
Yes.
Zamani watu walikuwa wanaingiza pesa waimbaji kupitia kuuza CD zao kwa wasambazaji. Wengine wanagonga kopi, wengine wanauza master. Sasa hivi mambo yamebadilika, yako digitali. Unaonaje mfumo wa zamani na wa sasa? Sasa hivi tumepiga hatua na inasaidia zaidi?
Sasa hivi tumepiga hatua na imesaidia zaidi pia sana, kwa sababu kwa ule usambazaji wa zamani wa CD unakuta labda haziwezi kufika mbali zaidi, lakini kwa mfumo huu tulionao sasa hivi kazi yako inaweza ikafika mbali zaidi na ikaonekana na watu wengi.
Okay. Okay. Kuna mtu mmoja huko Mtwara huko kijijini hana smartphone. Anamuonaje Neema sasa kama inasaidia?
Anamuona kwa sababu kuna njia mbalimbali. Unajua sasa hivi utandawazi umekuwa ni mkubwa sana.
Okay. Sawa sawa.
Unaweza kukuta yeye ana smartphone lakini ndugu yake, jirani yake, rafiki yake anayo. Kwa hiyo kama anamfahamu Neema, yeye inaweza kumfikia rahisi pia.
Okay. Okay.
Kwa hiyo pia kuna zile process za kutembelea kule. Kwa hiyo ukifika kama kuna huduma fulani ukifanya, ataona.
Unajigawaje? Upo kwenye team, kwenye praise team, kwenye kwaya na unaimba binafsi? Yaani unafanyaje fanyaje ya mambo?
Mungu ananitia nguvu tu. Sio rahisi, lakini tu ukimwambia Mungu anakutia nguvu, unaona ni kawaida.
Okay. Okay, unatumika pia na Kuhani Musa Richard Mwacha. Mara nyingi anapokuwa pale madhabahuni na wewe ndio uko pale unasoma neno.
Ndio.
Imekuongeza kitu chochote katika maisha yako ya utumishi ama kiasi kikubwa sana?
Kiasi kikubwa sana. Nimepiga hatua kubwa sana.
Okay.
Nimefunguliwa pakubwa sana na namuona Mungu sana sana sana.
Wow. Maisha ya sasa na maisha ya zamani. Wewe umeanza kuimba zamani lakini kuna vitu ulikuwa ufanyi kama hivyo madhabahuni ulikuwa usimami wala nini. Yaani eti ukasome Biblia pale, thubutu.
Ndio.
Haya, maisha yale na haya, kuna nini unakiona?
Kiukweli napenda sana kumtumikia Mungu.
Amen.
Sana sana sana.
Okay.
Kwa hiyo ninapoona ninaongezeka, nafanya vitu vingi vya kumtumikia Mungu, ni kitu ambacho kinanipa nguvu, kinanifanya nisonge mbele na naona baraka kubwa zaidi kuliko vile mwanzo nilivyokuwa.
Ndio. Sawa. Unaimba ili uingize hela ama unaimba ili iweje?
Kipaumbele changu kwanza ni kumtumikia Mungu, na katika kumtumikia Mungu pia hizo baraka zote zipo.
Makanisa yetu haya tukihudumu kama waimbaji, tunategemea chochote kitu au tunahudumu kwa sababu ya utumishi?
Kwanza mimi ninachotanguliza, nategemea kugusa watu kupitia nyimbo yangu.
Okay.
Mtu apone kupitia nyimbo yangu.
Sawa.
Hayo mengine yote yanakuja.
Umewahi kushikana shati na mtumishi kwa ajili ya hela?
Haijawahi kutokea na sidhani kama itatokea.
Kumfatafata nyuma kwa baada ya huduma?
Hapana.
Okay. Mtu akikualika atangulize mzigo kwanza, amount, au baada ya huduma ndo akupe, au haina umuhimu?
Inategemea na